Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Leo tumekuletea new model incubator ambayo inachukua mayai 128. Sasa hii incubator ina utofauti kidogo na incubator zile ambazo tushazoea za zamani, kwa zile za mfuniko mwekundu, mfuniko mweusi, mfuniko wa njano, mfuniko mweupe au mfuniko wa blue. Hii ni tofauti kidogo. Kitu cha kwanza ambacho wamekiboresha kwenye hii incubator, cha kwanza ni controller. Ukitazama hii controller yake unaweza ukatotolesha ndege aina tofauti tofauti. Unaweza bata, bata mzinga, kuku, kware, nani, kanga unatotolesha. Lakini pia inaonyesha setting ulizo seti za joto na unyevu. Lakini pia inaonyesha joto na unyevu ambao upo ndani ya incubator yako. Lakini pia kitu kingine inaonyesha siku ambazo mayai yapo humu kwenye mashine. Hapa itaonyesha siku. Lakini juu yake hapa inaonyesha muda ambao utakuwa unapungua taratibu taratibu mpaka kwenye nini? Mpaka kugeuza mayai. Kwa hichi ni kitu ambacho kwenye controller zile nyingine zote za zamani, kwenye incubator zote za zamani hazina, lakini kwenye incubator hii inayo. Kwa hiyo hii ina sifa ya controller zile controller kubwa, zile kompyuta zile kubwa, ya controller kubwa za zinazotumika kwenye incubator kubwa kubwa. Lakini hapa wameamua walete kwenye hii incubator. Lakini kitu kingine, kitu cha ziada ni kwamba ina mlango wa kugeuza, wa kuangalia mayai yako. Kwa hiyo kama unavyoona ni smooth. Ni smooth, lakini pia unaweza ukatoa. Ukiangalia vizuri rola zake ni za kuchomeka. Upande huu ni za kuchomeka. Huku unachomeka, huku unazidumbukiza. Lakini zile nyingine unakuta huku unadumbukiza na huku unadumbukiza. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutoka. Lakini kitu kingine cha ziada ni kwamba ina sehemu ya hacha. Kwa hiyo hii sehemu ambayo inageuza mayai lakini pia ina hacha. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kwamba vifaranga vyako utaviweka hapa hapa, havina haja kutafuta sehemu nyingine au kutoa mayai kuweka sehemu nyingine kwenye hacha. Kwa hiyo huu ni uzuri mwingine ambayo umekuwa nao. Lakini kitu kingine cha ziada, ina automatic. Unaweza kuweka maji automatic kwenye incubator yako. Tofauti na zile za mwanzo. Zile za mwanzo unaweza kuweka maji, unataka uweke ufunue mashine uweke maji. Lakini hii unaweka maji automatic yenyewe, inaingia yenyewe. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unachukua chupa yako hii, una connect hapa. Baada ya hapo ukiconnect hapa, unaweka mrija wako hapa, unafunga hapa. Ngoja nichukue mrija huu hapa. Unachukua huu mrija wako una connect hapa, alafu unaweka hapa. Kwa hiyo hii maji yako yanakuwa yanaingia automatic, kwa hiyo unakuwa unaona maji yanavyoingia. Kwa hiyo wewe unakuwa huna wasiwasi muda wote kuweka maji, muda wote kuweka maji, inakuwa inakurahisishia sana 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 sana. Lakini vitu vingine kama hivyo kawaida, inatumia sola, ina njia ya sola kama ya kawaida, ina njia ya umeme, lakini pia ina wati 80. Kwa hiyo matumizi yake ni yale yale. Lakini kitu kingine pia kwenye incubator wanakupa na manual book hii. Manual book ambayo inakuwa ya matumizi. Tofauti na zile kampuni nyingine. Kampuni nyingine walikuwa hawatoi manual book, lakini hii manual book inakuwa ina maelezo ya kutosha kuanzia control yake, namna ya kuitumia, mpangilio wa kuitumia hiyo mashine yako, namna ya kupanga mayai na kuweka hizo chupa za maji, lakini pia namna ya kuziconnect hizo pipe kama nilivyokuwa nakuonyesha pale unapoweka maji automatic, wanakuonyesha kabisa usiweke namna hii. Kwa hiyo unachukua uweke flat, lakini pia wanakuonyesha namna ya kuweka njia ya sola, namna ya kuconnect mota zako, namna ya kupanga mayai siku 18 kama unavyoona hapa, namna ya kuconnect mota kutoka mota ya chini kwenda mota ya juu. Kwa hiyo hivi ndio namna hii nani ilivyo manual book. Kwa hiyo mimi katika manual book yao mimi nimeelewa sana, kwa sababu inajielezea na kwamba hata kama mimi fundi sipokueleza, lakini ukiwa na manual book hii tu utapata maelezo yote ya muhimu. Lakini pia kitu ambacho kingine wameongeza kwenye hii mashine ni kwamba usambazaji wake wa joto. Zile nyingine wanaweka feni moja. Zile incubator nyingine za mayai 112, 120 wanaweka feni moja. Lakini huyu kwenye kampuni hii wameweka feni mbili. Kwa nini feni mbili? Ili usambazaji wa joto uwe rahisi. Na pia kwa nini feni mbili ni kwamba ukiangalia hii feni ziko hivi, lakini upepo unapita kwenye haya matundu. Ili upepo uende chini, ukidumbukia huku chini, utoke kule chini ndio uje upande juu. Kwa nini ameweka mfumo huu? Katika theory ya kawaida ya vitu vyepesi huwa ni rahisi kutoka chini kwenda juu, lakini vitu vizito ni rahisi kutoka juu kwenda chini kwa urahisi. Kama jiwe, ukichukua jiwe ukipeleka chini hivi linawahi kwenda kwa spidi kuliko kuchukua jiwe kupeleka juu, linakuwa linachelewa kwa sana, linaenda kwa taratibu.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, kwa vitu vyepesi kama mfano kama hewa au pepo, unakuwa ni rahisi kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo hata kwenye incubator hiyo theory hiyo huwa inatumika, ni kwamba hewa ikitoka chini au joto likitoka chini likiwa linapanda kwenda juu, inakuwa ni rahisi sana kusambaa kwa urahisi. Kwa hiyo hii incubator wamerahisisha katika usambazaji wa joto. Vitu cha ziada vile vya kawaida, egg tester ipo pia kama kawaida. Mota yake ni hii hapa, mota yake ni ile ile AC volt 12, AC volt 12. Kwa hiyo kitu cha ziada kama ukitaka uangalie hapa kwenye uwekaji wa maji hapa, wameweka bodi nzuri, na kwamba hii bodi yake huku maji yanakaa na huku maji yanakaa, lakini hapa yanakaa maji kiasi kidogo. Kwa maji yanakaa kiasi kidogo, ni kwamba yakipata unyevu unyevu inatoa mvuke kwa uharaka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji incubator nzuri, anahitaji incubator nzuri ambayo itamfanikisha kwenye masuala yake ya utotoleshaji au ndio yeye anaanza, mimi namshauri sana chukua incubator mayai 128 kwa sababu imeboreshwa katika vitu vingi. Pia imeboreshwa katika ugeuzaji wa mayai, wameseti vizuri. Lakini kitu kimoja tu ambacho wamekosea, ni kwamba hawajaweka matundu ya hewa usambazaji wa joto. Kwa hiyo kama wewe mtu ungekuwa unanunua tu mashine bila kujua hilo, unaweza kujikuta unaharibu mayai yako. Kwa nini hawajaweka matundu ya hewa? Na faida ya matundu ya hewa. Okay. Matundu ya hewa ni muhimu kwenye incubator kwa sababu yanasambaza oxygen, ambako hayo matundu yana umuhimu sana kifika kuanzia siku ya 18 na kuendelea, kwa sababu pale kifaranga kinakuwa kinapumua. Kwa hiyo kikipumua kinapumua carbon dioxide na kitu chenyewe kinataka oxygen. Kwa hiyo ukiweka matundu au wewe usipoweka matundu vifaranga vitakufa siku 18. Lakini wewe ukiweka matundu au sisi tukiwekea matundu kwenye incubator, vifaranga vitapata oxygen nzuri, kwa hiyo utatotolesha vizuri. Kwa hiyo tunachohakikisha kwamba kwenye changamoto sisi wenyewe ECO-AFRICANA mafundi hapa tunaongeza matundu kwenye incubator yako. Lakini kitu kikubwa zaidi tunachokifanya kingine ni kwamba tunafanya testing. Testing ni nini? Kila siku naelezea kwamba testing ni kuhakikisha joto na unyevu ambao unazalishwa ndani ya mashine uko sawa na kwenye controller. Hicho kitu narudia tena kwamba testing ni nini? Testing ni kwamba kuhakikisha joto linalozalishwa kwenye ndani ya mashine na linasoma kwenye controller ni iko sawa. Sasa ili ujue kwamba joto la kwenye controller lipo sawa na la ndani, ni kwamba unatumia digital thermometer za kisasa ambazo hizo ni special kwa ajili ya kufanya hizo testing. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tunafanya testing incubator yako, joto lilopo ndani na hapa kwenye controller yako lipo sawa, tuna set vizuri, ndipo hapo inakuuzia wewe mfugaji. Kwa hiyo ukianza kutumia mashine hii katika mradi wako kutotolesha, basi utapata manufaa makubwa. Hii incubator mayai 128 unaipata kwetu kwa shilingi 470,000 tu. Tupo Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kama ulipo mkoani, tutakutumia mkoa wowote ule. Hili ni chaguo zuri kwa mtu anayeanza kutengeneza, anaanza kutumia incubator. Kama unaanza kutumia incubator hujui chochote, ndio chukua incubator hii ya mayai 128 au ndogo yake mayai 70. Zote zinapatikana ofisini kwetu. Karibu sana ECO-AFRICANA, kujipatia incubator bora kwa gharama nafuu.